Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi sha'nihi jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ametuagiza Allah subhanahu wa ta'ala katika kuturaghabisha au kutusifia ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kusema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi wafuasi wa Muhammad ni umma bora kuliko umma nyingine zilizokuja kabla yenu, zilizoletwa kwa ajili ya kutengeneza watu, kutengeneza maslahi ya jamii. Ummatun ukhrijat linnasi, umma umeletwa kwa ajili ya maslahi ya watu. Lakini ubora wetu Allah amesema ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi, munamwamini Allah na kwa sababu ya imani yenu munaamrisha mema na mnakataza mabaya kwa ajili ya Allah mliyemwamini. Hapa ndo panapo ubora wa umma huu, unafanya kazi ambayo walipewa mitume huko nyuma kuifanya. Huku mwisho umepewa umma mzima wa mtume huyu wa mwisho. Jukumu lao la msingi, taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrishana yaliyo mema na mnakatazana yaliyo mabaya. Watuminuna billahi, na mnayafanya hayo kwa sababu mnamwamini Allah, mnayafanya hayo chini ya imani. Kwa hiyo hii imani ingawaje imetajwa mwisho, lakini ndiyo ya kwanza kabisa. Bila ya imani yanaweza yakafanywa mazuri mengi na wafanyaji wasiyapatie faida. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeliamini kwa mujibu wa imani hii watu wa kitabu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao, lakini wanaikataa imani hii. Minhumul mu'minun, katika watu wa kitabu wamo walioamini, ingawaje sio wengi, na inachothibitisha kuwa sio wengi ni aya ilivyomalizikia, wa aktharuhum fasiqun, wengi wao ni waasi. Ndugu zangu katika imani, tunachojifunza katika hii aya Cha muhimu kabisa, maisha ya dunia kadiri yatakavyorefuka kwa mtu ni maisha mafupi ya mpito na yana malengo maalum. Umma zote zilizoletwa duniani zimeletwa kwa muda maalum, na muda ukisha wanaondoka watu wake. Lakini kadiri umma zinavyobadilika na zama zikabadilika, na dunia yenyewe hatimaye itakuwa imeondoka, kwa sababu nayo iko kwa muda maalum. Mbele tunakokwenda ndo tunakokwenda kupewa matokeo. Kwa hiyo kila umma huwa unanufaika na ule muda wao, dakika zao za kuishi. Na sisi ni umma, ingawaje tumesifiwa kuwa ni umma bora, lakini kuna vigezo vya huo ubora. Tusipovifikia hivyo vigezo vya ubora, tunapoteza na sisi ubora wetu. Yaliyosifiwa hapo ya kutufanya sisi tuwe ni watu bora, kwamba tupo kwa ajili ya maslahi ya watu. Na maslahi ya watu hapa duniani si kuwajengea uwezo wa kiuchumi wakawa na pesa nyingi. Ubora wa watu kushughulikia maslahi ya watu ni kuwafanya matumizi ya wakati wao wa duniani yawe ya faida, wakiondoka hapa wanakokwenda wakaishi maisha mazuri. Na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema vigezo vya ubora, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, munaamrisha mema yale ambayo Allah anayataka yakitekelezwa hapa duniani. Watekelezaji ndo huwa wanaitwa ibadullahi, ndo wanaabudu. Na ibada ni utumishi, na madamu unatumika umewekewa siku ya kuja kulipwa malipo ya utumishi wako. Utalipwa ukifata utaratibu, ukifanya yale ambayo mlipaji kayakubali na akayadhaminia malipo. Kwa hiyo kuamrisha mema na kukataza mabaya ni ibada, na likifanyika jambo hilo ndilo linalotunza maslahi na mafanikio ya watu. Bila ya kufanyika hilo hakuna mafanikio, hata watu wakapewa utajiri wa kumiliki mbingu na ardhi pamoja. Mafanikio ya watu ni kukaa katika maisha yao ya dunia kwa mujibu wa utaratibu wa aliyewaleta watu duniani. Wakifaulu basi wanapata mafanikio kwenye haya maisha ya mpito na maisha ya kudumu tunakokwenda. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ninalotaka tukumbushane leo ni kwamba tuko katika mwezi mtukufu, ingawaje ndo unaendelea kumalizika. Allah amesema katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 9, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya idadi ya miezi ndani ya mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Mwaka mmoja una miezi 12. Fi kitabillahi, iko hivyo katika maandiko ya Allah. Yauma khalaqa samawati wal ard, kaweka utaratibu na nidhamu hiyo tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika miezi 12, arba'atun hurumun, kaweka miezi minne mitukufu. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kwa hiyo enyi watu jitahidini kwenye hii miezi mitukufu musidhulumu nafsi zenu. Ni kosa kwa mtu kudhulumu nafsi yake hata kwa mwezi usiokuwa mtukufu, lakini inasisitizwa angalau katika hii miezi mitukufu watu wenye imani wajibehave vizuri, wawe na tabia njema, wakithirishe kufanya mazuri na wajitahidi kudhibiti nafsi zao kufanya maovu, kwa sababu kudhulumu mtu nafsi yake kwenye kipindi hichi, jambo moja linalotendwa ndani ya kipindi kitukufu, thamani yake inakuwa ni kubwa mara nyingi kuliko jambo kama hilo likitendwa kwenye kipindi kisichokuwa na utukufu. Kama tulivyoambiwa, kwa mfano mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja tu wenye cheo. Atakayesadifu kufanya jema kwenye usiku huo, thamani ya malipo anayoipata ni zaidi ya miezi 1000. Jambo alilolifanya usiku mmoja analipwa malipo zaidi ya kama jambo hilo angelilifanya kwenye usiku mwingine usiokuwa huu kwa muda wa miezi 1000. Na miezi 1000 ni miaka 83 na kidogo hivi, ni umri wa mtu kwa ujumla kwa miaka yetu ya sasa. Sasa usiku mmoja ukifanya jema unavuna thawabu za kama ulilifanya kwa miezi 1000, miaka 83. Lakini na kinyume chake, ukisadifu kufanya ovu katika usiku huo, dhambi zake zinakuwa kwa kiwango hicho hicho. Kwa hiyo kama ulikuwa kuna jambo linaepukika baya, wewe kwa sababu ya mazoea na matashi ya nafsi yako ukalifanya katika kipindi hichi kitukufu, mzigo unaubeba unakuzwa zaidi kuliko ambavyo kama ungelilifanya jambo hilo kwenye kipindi kingine. Umevunja heshima ya mwezi mtukufu, ukafanya jambo ovu. Kwa hivyo dhulma utakayoifanya malipo yake yanakuwa ni mara nyingi. Ndio maana Allah akatuonya, msilimbikize katika hivi vipindi vitukufu mambo maovu, yatakuja kuwa ni mzigo mkubwa uko mbele kwenu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini katika hii miezi mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo kudhulumu nafsi kunakuja kwa mambo mawili. Kuna mambo tuliyoamrishwa, mambo ya wajibu. Kuacha wajibu kwa makusudi ni dhambi. Kwa mfano kama tumefaradhishiwa sala, lakini mtu kipindi hiki mwezi huu sala hasali, dhambi ya kule kutokusali ni dhambi, ni kosa kubwa. Lakini ndani ya vipindi hivi kosa hili linakuzwa zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hiyo mtu anajibebea dhulma. Waqad khaba man hamala dhulma, Allah anasema anaenda patupu mtu atakayejibebesha dhulma, dhulma ya kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Maana hujamdhulumu mtu mwenyewe, unazembea. Kuna jambo la wajibu umewajibishiwa, halafu huwajibiki, hutekelezi. Kosa unalolipata haswa kwenye vipindi hivi linakuwa kubwa mno kwa kutokuwajibika. Au kuna jambo ulilokatazwa ni haramu, wewe unalipenda, ushalizoea, unafanya. Dhambi unayoipata ya kufanya dhulma, ya kufanya kosa ndani ya kipindi hichi, malipo yake yanakuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo kuna mambo unajifanyia binadamu ambayo yalikuwa yanaepukika, na Allah ndo akaonya, fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini muwe na tabia nzuri katika kipindi hichi, mjitume katika kutekeleza wajibati na yale yaliyokuwa ya ziada ya tatawwu, na mjitahidi kujidhibiti na mambo ya mubikati na ndugu zake. Jitahidini kwenda katika upande wa mema na mjitahidi kujidhibiti kwenda katika upande wa mabaya. Mtakuwa mnajilea vizuri nafsi zenu na mnajiandaa kuishi maisha ya kheri ya ucha Mungu. Na aya ikamalizia kwa kusema waqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Piganeni, pambaneni na washirikina mukiwa mko wamoja. Aya iliposhuka, Mtume na watu wake walikuwa wanapambana na wenye kuabudu masanamu. Masanamu yalikuwa yanajulikana, yana majina ya Lata na Uza, Manata, Hubal na mengineyo. Lakini wenye kuabudu masanamu, masanamu yao ya sasa hayaonekani kwa sura, sio yale ya kuchonga. Kuna masanamu ya kidizaini ya wakati huu. Sasa waabudu masanamu wasiokubali kumwabudu Mungu mmoja wanakuwa ni maadui kwa watu ambao wana imani ya tauhidi, wanayomwabudu Allah mmoja. Kwa hiyo kama wewe unajihesabu ni muumini na familia yako ni ya watu waumini, kijiji chako, nchi yako ni ya watu wenye imani, ujue mumo humo kwenye michanganyo ya familia, vijiji, miji, nchi, kuna watu wasiofanana. Minkumul mu'minun wa aktharukumul fasiqun. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kati yenu ni waumini, lakini wengi wenu sio waumini, ni waasi. Kati yenu wako wanaotaka mafanikio ya akhira, lakini kati yenu wako watu wanaotaka mafanikio ya dunia peke yake. Hasa mtu aliyeona dunia ndo chaguo lake la kwanza, mtu wa dini ndo anakuwa adui yake. Kwa hiyo nyinyi mkijihesabu ni watu wa dini, muelewe mna uadui. Kwa hiyo shikamaneni pamoja, mupambane dhidi ya nguvu ya maadui zenu washirikina, kama ambavyo washirikina nao huwa wanaitana, wanakaa pamoja dhidi ya watu wenye imani waumini. Kukija kadhia ya kupiga vita Uislamu, madhehebu yote ya Wakristo na wasiokuwa Wakristo mpaka mapagani wanajua kikwazo cha maendeleo yetu ya dunia ni Uislamu.
Kwa hiyo hawa wanaweza wakakaa wakafanya vikao vya pamoja, tuwafanyie nini Waislamu, tuufanyie nini Uislamu kuudhibiti. Yanapangwa mambo dhidi ya Uislamu, Waislamu wenyewe hatuna habari, tunaona kama hayakutuhusu, na ni kwa sababu tumeathiriwa hata hizi nyoyo zetu kwa mapenzi ya dunia, ambalo ndo chaguo la hao ambao wanatupiga vita. Sasa kama sisi tunalipenda wanalolipenda wao, tunawaunga mkono kwenye wanalotupangia, na sisi tutakuwa ndo miongoni mwao, hatutokuwa waumini tena. Na tukifanya hivyo, tabia hiyo inatupelekea sisi tuwe ni katika watu wenye kujidhulumu nafsi zetu. Tutahadhari na hilo. Allah ametuambia waqatilul mushrikina kafatan, kama waumini mushikamane pamoja, mupambane na washirikina mkiwa mko pamoja, nguvu yenu iwe moja. Kama yuqatilunakum kafa, kama ambavyo na wao wamejiunga pamoja, wanashirikiana katika kukupigeni nyinyi vita wakiwa wamoja. Kwa hiyo sisi tukisambaratika tukawa na mitazamo tofauti, makundi tofauti, hatuwezi kushinda hii vita. Tunawapa mwanya maadui zetu watuvuruge, na lile linalotupa sisi matumaini ya mafanikio ya akhira hatutaweza kulifikia. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, ndugu zangu watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 103, Suratul Asri. Ni sura yenye aya tatu fupi, lakini Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema lau lam yanzilillahu suratan siwaha lakafatin nasa, lau kama Allah asingeteremsha sura nyingine zaidi ya hii, yani Suratul Asri ingekuwa ndo Qur'ani yenyewe, wallahi watu ingewatosha kama mwongozo kamili, kama wangeifahamu na wakaifanyia kazi. Sura fupi ina aya tatu fupi fupi, lakini Imam Shafi alivyoielewa yeye, wallahi ni mwongozo kamili wa maisha ya watu. Wal asri ndo aya ya kwanza, ina neno moja tu, na neno hili maana yake ni kiapo, Allah anaapa. Sasa ukitafsiri kaapia nini hapo, watu wametafsiri vitu vingi. Wengine wakasema wal asri ni swala ya alasiri, wengine wakasema wal asri ni zama za mwisho. Hii dunia tangu imeanza ni kama siku moja, kwa hiyo imeshapita asubuhi huko mchana, sasa hivi tuko alasiri, tunasubiri magharibi tujue litue. Wengine wakasema alasiri unaapiwa umri wa mtu kwa sababu ya yaliyomo ndani yake, mashaka mashaka, mbinyo mbinyo, kutokana na neno asri huwa ni kukamua. Wengine wakasema ni kila mmoja katafsiri kivyake, lakini kwa ujumla neno hili Aya hii ni kiapo. Chukua hapa, Allah ameapa. Sisi tukitaka kutia mkazo kwenye maneno tunaapa kuthibitisha tunachokisema, na Allah naye akiapa huwa anakusudia maneno yaliyoapiwa tuyape uzito, tusiyachukulie juu juu tu. Kwa hiyo Allah ameapa aya hiyo ya kwanza. Aya ya pili ndo inakuwa jawabul qasam, ndicho alichokiapia. Kaapa kuthibitisha innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu wallahi yumo hasarani. Na neno insan lina shamil binadamu yoyote, mtume pia insan, wacha Mungu pia insan, wanaume wanawake wote insan, watenda mema watenda mabaya wote insan. Aliyeumba kawachukua viumbe wake insan, akasema la fi khusrin, wallahi wanadamu wako hasarani. Kwa hiyo angalia uzito wa kiapo, halafu uangalie na jawabu alqasam. Muumba mwenyewe anawachukua viumbe aliyewaumba, akasema viumbe hawa wanajiaridhia nafsi zao kwenye hasara, wallahi wamo hasarani. Aya ya tatu ndo Allah akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr, isipokuwa. Sasa hii harfu illa kwenye aya ya tatu wanasema mashekhe ni adatul istithnai. Kama Allah kaumba viumbe wake wazuri na wabaya, walionyooka na waliopinda, wakweli na waongo, halafu wote akawatia kwenye hasara. Hili neno moja tu lenye harfu mbili illa, hili wanasema ni adatul istithnai, ni kama chombo cha kuopolea. Kama mtu ama anavyokwenda kwenye bwawa au kwenye bahari au kwenye mto, kuna samaki, akatia chombo cha kuopolea samaki, wengine wanabaki baharini, wachache atawapata kwa jinsi ya ala aliyotumia. Kwa hiyo Allah amewatumbukiza binadamu kwenye hasara, lakini kwa neno hili inamaanisha wako wengine watatoka, hawatodumu humo kwenye hasara au hawatokaa kwenye hasara. Sasa na sisi tukifahamu kwamba tumekabiliwa na hasara, tuna chombo kimewekwa hichi cha kutolea baadhi yao kwenye hasara, na sisi tunatakiwa tukitumie, tunufaike nacho. Hawataishia kwenye hasara. Alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri, watu watakaokuwa na sifa nne. Sasa kama na mimi na wewe tukijikagua hatunazo, tunapaswa tuchukue juhudi kubwa, tutafute hizo sifa, tuzivae ziwe zinatukaa. Tukiwa na sifa hizo tutakuwa tumesalimika na hiyo hasara. Lakini hizo sifa nne tukiwa hatunazo, tumo kwenye hasara. Au tukiwa tunazo baadhi, nyingine hatuna, bado tumo kwenye hasara. Lazima zikamilike zote. Wasiokuwa kwenye hasara ni watu wenye sifa nne, na sifa nne hizi ni jozi, yani pairs. Ziko pair mbili, kila moja ni mbili zimeambatishwa pamoja. Na katika hizi mbili mbili, ukichukua moja moja ikikosekana, moja peke yake haifanyi kazi. Tunahitaji kuwa na mazingatio muhimu sana. Wanadamu wote wamekabiliwa na hasara, isipokuwa watakaosalimika na hasara hiyo ni watu watakaoondoka katika dunia hii wakiwa na sifa nne tu, tena zote. Ukichukua mbili mbili ukikosa, bado hujafanikiwa. Sifa zenyewe al-imanu wal-amal watawasi bilhaqi watawasi bisabr, ni imani na amali njema viambatane pamoja. Maana kuwa na imani bila ya amal, imani peke yake haisaidii. Wako watu wazuri tu wamezaliwa katika Uislamu, wamelelewa Kiislamu, lakini amali zao ni mbaya. Imani ya kuamini Mungu mmoja, siku ya malipo, mtume, vitabu, malaika wanayo, lakini hawaitendei kazi. Sasa mtu ambaye ana imani tu moyoni mwake haiambatani na utendaji mzuri, imani peke yake hiyo haisaidii. Na kuwa na matendo mazuri, wako makafiri wana matendo mazuri wallahi, utasema hawa wanasubiri wafe waende peponi, lakini imani ya Mungu mmoja hawana, hawaamini akhira, hawaamini chochote, lakini ni watu wema, si wahuni, wanatoa misaada, wanafanya kheri nyingi ambazo kwenye vitabu zimeamrishwa, lakini imani kwa Mungu hawana. Kwa hiyo mazuri wanayoyafanya pia hayana msaada nao, hawanufaiki nayo.
Kwa hiyo imani na amal lazima viambatane pamoja. Mtu mmoja awe anaamini na imani yake ithibitishwe na matendo katika maisha yake ya kila siku, huyo ndo anakuwa muumini sawa sawa. Kwa hiyo illa alladhina amanu wa amilu salihati, maneno haya kwenye Qur'ani mote utakuta yamefuatana. Ukilichukua moja kati ya imani na amal halifai peke yake, halitokusaidia. Kwa hiyo kama muumini, kuwa muumini kweli na matendo yako ya kila siku yatafsiri ile imani yako, we utakuwa hapa umesalimika katika wanaoishia kwenye hasara. Na la pili, ambayo pea ya pili, watawasi bilhaqi watawasi bisabri, yani hiyo ni amrun bilmarufi wa nahyun anil munkar. Ili uwe muumini mtendaji, lazima katika maisha yako ushirikiane pamoja na watu ambao wanaamrisha mema na wanakataza mabaya, kama ilivyozungumzwa katika Suratul Balad, thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Huyo anayetenda hizo kheri zilizozungumzwa huko juu, haitatosha kuwa anatenda kheri tu, lakini lazima na yeye mwenyewe awemo miongoni mwa kundi la watu ambao wameamini na wanafanya mema, wanaamrisha mema na wanahusiana kuhurumiana. Kwa hiyo kuamrisha mema na kukataza mabaya ndo kuwa pamoja na watu katika kuhusiana haki na kuhusiana subira. Kuhusiana haki, haki ni dini ya Allah. Katika maisha yako uishi kwa mujibu wa dini. Ukidharau dini ukafata mila za watu wengine, wewe si katika watu wa hii dini, ni katika watu wa hiyo mila nyingine. Sasa wewe una tabia za kizungu, una tabia za Kimarekani, una tabia za Kiyahudi, una tabia za Kinasara, lakini unajiita Muislamu. Kwenye amali za kheri huonekanwi, basi unabaki Muislamu tu. Wewe utakuwa ni miongoni mwa hao ulioshabihiana nao. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema haya mambo ni manne yaliyotajwa kama ni vitu vitakavyomwokoa mtu na hasara, lakini ni mawili mawili yaliyoambatishwa pamoja, lazima yawe yanafanyiwa kazi pamoja pamoja. Al-imanu wal amalu salih, ni kuamini na kufanya mema, pea moja, kwa sababu imani ni haki ya Allah na kufanya mema ni ahadi ambayo binadamu kachukua kwa Allah kwamba mimi nitamwabudu Mola wangu peke yake na sitomshirikisha na chochote. Maisha yako yawe yanaakisi ibada, tena ibada ya kumpokesha Allah peke yake. Ni Allah tu ndo anayekusudiwa kwa ibada. Usifanye ibada kwa kumwabudu mwingine. Kama unafanya ibada lakini kwa kumkusudia mwingine asiyekuwa Allah, Allah yeye hatakulipa ibada hizo. Na atawasi bilhaqi watawasi bisabri, hizi pia ni pea. Uwe katika kundi la watu wanaoamrisha mema na kukatazana mabaya, wanaohusiana kukaa kwenye maisha ya haki ya dini na wakahusiana subira. Kwa nini wahusiane subira? Kwa sababu kazi ya dini ina mitihani, na ndio maana utakuta mitume wengi au mitume wote wamepata tabu. Wametumwa na Allah, na Allah ndiye aliyeumba viumbe na ana uwezo wa kila kitu, lakini Allah mwenyewe ndo anayetusimulia kwamba katika mitume wake wengine wameuawa, na yeye aliwatuma yupo na anaona njama za kuwaua zinapangwa, anashuhudia. Lakini yametokea mitume wameuawa. Ujue kwamba kazi ya dini si kazi rahisi. Usione mimi ninamwabudu Mola wangu simbughudhi mtu. Hiyo kukaa kwenye dini ndo unawabughudhi wengine. Kwa hiyo uwe makini, ujue una maadui sawa sawa, kama unawaona au huwaoni, unawajua au huwajui. Na peke yako vita hii huiwezi, lazima uwe kundini, ushirikiane na wenzio katika kujua tunachukua tahadhari gani, tunajikinga vipi, tunasonga mbele vipi, malengo yetu tutayafikia vipi. Nyinyi mkipanga kufikia malengo, kuna watu hawalali, wanakesha kuhakikisha hayo malengo mnaotaka nyinyi hamwezi kufikia. Sasa mtafikaje kwenye malengo wakati kuna vikwazo mbele yenu na nyinyi wala hamjali, hamjui vipi mtavikiuka vikwazo hivyo? Kwa hiyo wanasema wanawachuoni, kwa kumalizia hotuba yangu, hili la mwisho la kuhusiana subira. Subira ina mchanganyiko wa mambo manne, au subira ni nguzo, ni ibada yenye nguzo nne. Nguzo ya kwanza inayojenga subira Ni kudumu katika kufanya yaliyoamrishwa. Maana kufanya yaliyoamrishwa kunahitaji subira. Kuyaendea yaliyoamrishwa, nafsi ya mtu mara nyingi inakuwa ni nzito, haipendi, inakuwa na uvivu. Kufanya yaliyoamrishwa na Allah kunahitaji subira, yaani ujitume katika nafsi yako, uilazimishe, ndo subira yenyewe iende kwenye ridhaa ya Allah. Kwa hiyo ukiwa na bidii katika kujilazimisha kufanya yaliyoamrishwa, wewe utakuwa una subira, kujihakikishia wewe mwenyewe kwamba madam nimeamrishwa nitatekeleza. Jambo hilo linahitaji uvumilivu, subira. Jambo la pili linalojenga subira ni kudumu katika kuacha yaliyokatazwa. Unajua kuna mambo yamekatazwa, mimi mwenyewe nimekatazwa na watu wote kama mimi walio katika imani yangu wamekatazwa. Sasa kama tuko kwenye jamii, kama ambavyo ninaikataza nafsi yangu, sikubali kuona na mtu anafanya lililokatazwa mbele yangu, to kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuna jema wanazembea watu wengine, wewe unalifanya, wahamasishe na wenzio muliendee hilo jema. Kuna ovu linafanywa na watu wengine, wewe umejizuia, wewe uwe chachu ya kuhakikisha unawahamasisha na wenzio kuacha ovu hilo. Na huku kukataza maovu nako kunahitaji subira, kwa sababu maovu yote yaliyokatazwa yana mvuto kwenye nafsi ya binadamu. Kwa mfano, utaambiwa usiibe, lakini unaona wenzako wezi, maendeleo wanaofikia, wanajenga majumba mazuri, wanaendesha magari ya gharama, alafu unasema sasa mie tu peke yangu ndo mcha Mungu, wanaiba wangapi? Ngoja na mie niibe nijijengee maisha. Ovu lakini lina mvuto kiasi fulani, lina ushawishi. Sasa inahitaji subira kusema hata kama wanafanikiwa wenye kufanya ovu hili, mimi ninaidhibiti nafsi yangu, sitofanya. Inahitaji subira. Kwa hiyo wewe uwe umesubiri, halafu ushirikiane na wengine wanaohusiana kufanya hivyo. Kama unavyojizuilia wewe, ushirikiane na wengine wengi, mjizuilie hilo jambo, mulidhibiti kwenye jamii lisiwepo. La tatu linalojenga subira ni kuvumiliana wanajamii wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu binadamu kama tulivyotofautiana sura, tunatofautiana tabia vile vile. Kwa hiyo mtu anaweza akawa haridhishwi na tabia za mtu mwingine au watu wengine. Unatakiwa uvumilie. Hutakiwi uwapige pande, wala hujaambiwa uwaue, wala hujaambiwa ujitenge ufanye utakavyo. Kama jambo limo kwenye familia, utajitengaje na familia? Jambo lipo kijijini, utajitengaje na kijijini? Kijiji chenu ndo kwenu. Lakini utengeneze utaratibu wa kuhakikisha hichi kisichopendeza kiondoke, sio uondoke wewe. Na hili linahitaji subira. Kwa hiyo uvumilie maudhi na tabia mbaya zisizopendeza kutoka kwa wengine. Papo hapo we unaangalia namna gani ninaweza nikapunguza kasi maudhi haya na hatimaye kuyaondosha kabisa. Na hili wanahitaji watu washirikiane, ndio maana likatumika neno watawasau. Kuhusiana ni kuzito zaidi kuliko kuamrishana. Wasia una nguvu kwenye sharia kuliko amri kilugha. Kwa hiyo Allah akatumia neno watu wahusiane kusubiri. Kwa hiyo katika kusubiri ni kuvumiliana watu tabia zao wenyewe kwa wenyewe. Mwingine ana mdomo mtukanaji, mwingine hivi, tabia mbaya mbaya. Tuvumiliane, halafu tutafute utaratibu mzuri wa kuzipunguza au kuzitowesha kabisa. Na la nne ambalo ni jengo linalojenga subira ni mtu kuwa na uvumilivu kwenye masaibu. Kuwa na uvumilivu kusubiri kwenye masaib. Masaib ni yale matukio anayotupangia Allah, hatukuyatarajia, hatuyapendi, lakini yanakuja tu yenyewe. Pameingia maradhi, ukakutwa na maradhi, kama sasa hivi kumeingia macho, hupendi uumwe. Wengine wanavaa vizoro, macho yake ndo yameharibika, asionekane, asiambukize watu. Maudhi. Au ulikuwa na mali umefilisika, umeibiwa. Huu ni musiba min masaibi, ni katika jambo linalowasibu watu. Sasa likikufika la kukufika, Allah akasema alladhina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wema ni wale ambao likiwasibu la kuwasibu, Wanajua pa kufanya marja, wanafanya istirja, wanasema sisi ni viumbe wa Allah na hapa duniani tupo kwa mtihani. Allah humpangia mja wake yoyote mtihani anaotaka, kwa hiyo kwake tutarudi. Ukiwa una imani ya kumwamini Allah kwamba yeye ndo anayeleta madhara na ndiye anayeleta manufaa, kakupa madhara anaweza akakuondolea na akakuletea manufaa, utatengeneza mahusiano yako na Mola wako vizuri, wala hutosikitika sana kwa lilokufika. Utanyenyekea kwa Mola wako na umuombe msaada. Kwa hiyo kuvumilia kwenye masaibu, likikufika jambo ambalo hulipendi, si la kawaida, unatakiwa kwanza ufanye mawasiliano na mahusiano mazuri na Allah Mola wako. Yeye ndiyo mwenye kuleta madhara na ndiye mwenye kuleta manufaa. Yeye ndo mwenye kutegemewa, yeye ndo mwenye kutakwa msaada. Akikupa la kukupa, anakupima tu utachukua hatua gani. Kwa hiyo chukua hatua nzuri ambazo zitatengeneza mahusiano mazuri na maelewano baina yako kiumbe na muumba wako. Haya ndo maana Imam Shafi akasema kama watu wangeielewa hii sura, hata kama Allah asingeleta sura nyingine, hii moja ingetosha kuwa ni mwongozo wa maisha kamili wa watu duniani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nifungie hotuba yangu kwa kusema tumo kwenye mwezi mtukufu. Kwa hiyo tunufaike na hichi kipindi, tunufaike nacho kwa kukaa kama kijiji, tukawatafuta wale wenye fadhila kati yetu, wakubwa wetu, wenye elimu kati yetu, mambo ya kijiji chetu tukayapanga, tukawa na mambo ya shura kama Allah alivyotusifia katika kuwasifu watu wema, kasema wa amruhum shura bainahum, mambo yao yanakwenda kwa kushauriana. Kwa hiyo tushauriane, tunufaike na kipindi kama hichi kizuri kwa kufanya mambo yenye faida kwa umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa hiyo kama ni umma ulioletwa kwa ajili ya watu, basi mukae mfikirie maisha ya watu. Nyinyi mtakuwa ni wazazi, mna watoto wenu, mfikirie kizazi chenu. Mtakuwa ni watoto, mna wazee wenu, mfikirie mahusiano mema kati yenu na wazee wenu. Kuna wazee wengine wameshaondoka, babu, baba mkuu na wengineo, lazima muwakumbuke japo kwa dua. Waliokufa huwa wanategemea msaada kwa walio hai, kama Mtume alivyosema, idha mata ibnu adama nqataa amaluhu illa min thalathin, binadamu akishakufa amali yake mbele ya Allah inakatika, haandikiwi tena thawabu wala dhambi, isipokuwa kwenye mambo matatu haya anaendelea kuandikiwa. Mtume akataja sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtu ataendelea akhira baada ya kufa kunufaika ikiwa kaacha sadaka yanayoendelea matumizi yake, wananufaika watu walio hai kwa sadaka aliyoiacha yeye marehemu. Kwa hiyo yeye yuko barzakhi, lakini anaendelea kupata thawabu. Au ilmin yuntafau bihi, au atanufaika na elimu ambayo kaiwacha duniani, walio hai wananufaika nayo, wanaelimishana na wanapata faida yake. Kwa hiyo aliyeasisi jambo kwa taaluma yake akawaelimisha watu, hata kama kafa anaendelea kupata ujira huko aliko kwa kitu alichokiacha watu wananufaika nacho. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtu kaacha duniani mtoto mwema, sio mtoto mzuri, kaacha mtoto mwema anamkumbuka mzazi wake kwa kumwombea. Kwa hiyo kama walio hai wanawakumbuka wazazi wao au ndugu zao au watoto wao waliokufa, walioko barzakhi wananufaika na maisha ya walio hai hapa duniani. Vipindi kama hivi tuvitumie kwa mambo ya kheri, kwa faida yetu na mustakbali wa kizazi chetu na miji yetu. Tusiridhike kukaa katika hali moja duni tu, lazima na sisi tupange mipango ya maendeleo. Maendeleo yetu muhimu ni future yetu, maisha ya akhira. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.